Hizi ni habari za Marekani na taarifa ambayo imetrendi sasa hivi huko kwenye mitandao ya TikTok ni mtandao wa LSSC kufungiwa, na hivyo watu ambao walikuwa wakijiingiza kwenye mtandao huo kwa maslahi ya kupata manufaa au ya kupata faida, ukiwekeza kiwango fulani cha fedha huko kwenye mitandao hiyo ya online ambayo inatoka mara kwa mara hapa Marekani na Canada, unapata faida, na hiyo wana consider kama ni business. Wao wanasema ni business. Na sasa hivi kuna mtu ambaye huwa anaiendesha hiyo kampuni anaitwa Francois. Francois aliwaambia kwamba yeye alikuwa hospitali na akirudi hivyo atakuja kutatua matatizo yao ambayo ni ya kufanya pesa zao ambazo wamewekeza zitoke na wawe nazo mikononi. Kwa maana ilitangazwa kwamba mwezi wa 8 wataufungia au wataifungia hiyo platform ya online ambayo inaitwa LSSC hapa Marekani, na hivyo mtu yoyote ambaye atakayekuwa na akili atoke kwenye huu mtandao, baadaye ukija ukifungwa pesa zako hazitopatikana. Watu wengi wanafikiri ni mchezo mtu anapowaambia kwamba hapa Marekani hakuna free lunch in this country. There is no free lunch in the United States of America. I'm telling you. Hapa Marekani hakunaga kitu cha bure. Wazungu wao watengenezi kitu ambacho wao watopata faida. Sasa ndugu zetu ambao tumekuja nao tumewaonya wasiingie kwenye mitandao kama hii. Ushapata pesa zako kazini, pesa ambazo ungesaidia kununua vitu nyumbani kwako, ukaendeleza maisha yako wewe na familia yako, unaenda kuziwekeza sehemu ambapo pesa zako kwanza zinaenda, alafu huku unategemea kwamba zile pesa uzitoe na faida. Ile kampuni itapata faida gani? Hilo ndio swali la mtu ambaye ana akili anabidi ajiulize. Mitandao kama hii ilikuwepo na imeshawahi kuwepo na huwa wanabadili majina majina. Jarida la Canada limesema kwamba baada ya huu mtandao kuja, kulikuwa kuna mtandao mwingine ambao ulikuwa unaitwa jina lingine tofauti, ulikujaga na mifumo kama hii, watu wakaingia, watu wakapata baadhi kidogo kidogo. Hii ni kama kamari, kuna baadhi wanaweza wakapata, wengine wasipate, lakini vilio vilikuwa ni vingi, kwa maana watu wengi walipoteza hela baada ya kuamini mitandao kama hiyo na kuwekeza hela mpaka 50,000 za dola za Kimarekani, huko wakitegemea kwamba watapata hela zaidi na watakuwa matajiri. Hii mitandao ikafungwa na hivyo walilia pesa zao, na mpaka hivi hauwezi ukaona mzungu au mtu wa huko akajiingiza kwenye mitandao kama hii. Hii mitandao inaundwa na watu kutoka China, wanakuja wanafanya negotiation na nchi za karibu au maeneo ya hapa Marekani, wanasema ofisi zetu zipo hapa. Wakishafunga hizi kampuni huwa hawapatikanagi. Unaweza ukawatafuta usiwaone, unaweza ukawatext wasitext back, unaweza ukawapigia simu na simu zao zisipatikane. Zishawahi kwenda paka Afrika. Kuna nchi ambazo zimestukia hii mitandao ni ya mascammers. Ndugu zangu wa Afrika mliopo hapa Marekani na sehemu zote za dunia, LSSC ni scammers. Hawa watu ni watu ambao watawaibia pesa, na hivi ninavyowaambia, baadhi ya watu wameshaanza kufungiwa na hivi hizo pesa hawatoziona tena. Huu mtandao ndo umeenda kuisha kabisa, na baada ya hapa wataleta mtandao mwingine na habari itakuwa ni hiyo hiyo, maana watu wao wana akili sana, wanajua kutumikisha technology. Be careful African people, Wakongomani wenzangu, watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika mmekuja hapa kutafuta pesa. Jiepusheni na mitandao hii ya online kama LSSC. Ni mitandao ambayo itawaibia pesa zenu zote. Mtalia kama watu walime walivyolia. Hakuna mtandao wa kweli, wanakuja kuaminisha kwamba ni mtandao wa kweli, wanapeleka maeneo, mnaenda kula machakula, mnapigwa mapicha kuaminisha watu kwamba huu ni mtandao ambao utawafanya ninyi muwe matajiri. Mmefeli na hamna akili. Acheni mambo hayo, yatawarudisha nyuma kwa pesa ambazo mlikuwa mshapata zikaibiwa, badala ya kununua manyumba, kununua viti vya ndani, kufanya vitu vingi ambavyo mnaweza mkafanya. Business ni nyingi sana za kufanya. Achaneni na mitandao ya online. Ukitaka kupata pesa, tafuta pesa kwenye njia halali. Mimi nawapenda, mimi ni Mkongomani, ndio maana nakuja kuambia mtandao wa LSSC sasa hivi unaliza watu wengi, na hizo pesa mnafikiri labda watakuja, wameondoka na pesa zenu zimeondoka.
Kaeni chini mjifikirie, kukija mtandao mwingine kama huu msijiingize. Kuna baadhi ambao wanaletaga watu wengi. Huu mtandao una mfumo wa kwamba wewe ndio ukileta mtu wanakupa kidogo, wanakupa access ya kutoa pesa, kwa maana wewe unaingiza memba wengi, na ndio maana kila siku watu wa LSSC hawalali, wanakuja kuambia watu kwamba tunapata hela. Sasa wewe kama unapata hela kweli, unadhani Mwafrika au anapata hela au anapata sehemu yake ambapo anajua hapa kuna source ya income, anaweza akaja kirahisi kukutangazia wewe kwamba kuna sehemu au kuna fursa? Yeye anakutangazia kwa sababu aingize yeye maslahi yake kwanza. Kwa wewe ambaye unaipenda familia yako, unapenda maisha yako, achana na kuingia kwenye platform kama hizi. Nenda kwenye kazi za kawaida, tafuta pesa zako. Ukipata pesa zako, invest kwenye vitu vingine. Nunua hata nyumba kama ni mbovu, afadhali hata hiyo, utaenda kuangalia nyumba yako utajua ipo wapi. Lakini pesa unaingiza kwenye account ya mtu mwingine, platform ya mtu mwingine, kwa kutegemea tena zile pesa zirudi kwako. Huo ni mtihani. Kuweni na akili. LSSC sasa hivi imefunga na members watalia na bado hawajalia, maana pesa nyingi zitaondoka, na hivyo mwezi wa 8 watafunga huu mtandao na baadaye wataleta mtandao mwingine. Be warned, be warned wa Afrika wenzangu, be careful, muwe makini sana, kuweni na akili. Mmekuja kutafuta hela na njia za kutafuta hela hapa Marekani zipo sahihi. Nenda kazini, soma elimu yako, jua Kiingereza. Ukishajua vitu kama hivyo, muombe Mungu akupe kazi nzuri, upate hela na ufanye business tofauti. Unaweza ukaenda Afrika ukafanya business nyingine, unauza vitu online kama online za Amazon, unaweza ukapata pesa. Achana na LSSC, ni scammers, watakuibia na utalia na familia yako itabaki inahangaika na pesa ambazo umetafuta kwa mikono yako mwenyewe. Hii ni Congoman Media na mimi ni Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe chaneli kama hii ili upate clip ambazo zinazoendelea hapa Marekani.